Wale ambao mtaangalia baadaye ujumbe huu na mkiwa mtakuwa mtaushiriki na kushirikiana wengine. Maombi hubadilisha hali. Kufunga na kuomba kugeuza hali. Kutakusaidia wewe katika afya, kutakusaidia wewe katika anga za kiroho, kitakusaidia wewe katika maisha yako ya kiroho, utakuwa utajielewa, unaelewa? Utakuwa wajua, kwa sababu kufunga na kuomba inaashiria nini? Kwamba unahitaji msaada zaidi kutoka kwa Mungu. Sasa unaona, Ninawi ilikuwa imekusudiwa kuangamizwa, but they fasted, they prayed, they repented. A whole city people didn't, hawakukula na kukunywa mpaka yale mabaya ama ile ghadhabu ambayo Mungu alikuwa amesema 40 days ataangamiza Ninawi. Nafikiri kufika kwa sababu ya maombi yao na kujinyima kwao kula na kunywa, yani wakafunga, basi Mungu akabadilisha ghadhabu aliyokuwa amekusudia. Kuna mambo katika maisha yako ambayo yako pale yamewekwa, yamekusudiwa mabaya juu ya maisha yako, unaweza kuyabadilisha ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu wa kufunga na kuomba. Jifundishe kuwa Mkristo wa kufunga na kuomba. Jifundishe kuwa ni tabia. Mimi kanisani nawaambiaga watu, mimi si mtu wa kuja kukutangazia kufunga na kuomba. Ifanye kufunga na kuomba ni tabia yako, ni mtindo wako wa maisha. Yani, make fasting and praying, make it to be your lifestyle, make it to be your lifestyle. All right? Fasting and praying, nobody should come and declare fasting for you. Just declare it yourself. Make it your lifestyle. Make it your habit. Make it your character. Make it your everyday living that you will fast. You look for a time that maybe a week you fast two, one, a month you fast 4 times. Yani, you just make it, it's your habit. Are you getting me? It's your habit. It's your character. Don't make fasting and prayer a religion, because it will become a burden. You see these people, they waliposikia maneno ya Jonah kwamba after 40 days you will be destroyed. The judgment has come upon you. After 40 days, God will destroy the city. You know, they believed those words. And it did Jonah was a prophet. Did he tell them fast and pray and God will change your life, will change whatever he has purpose to do in the city, he will change it? No. Huyu unanielewa, unapata ufunuo hapa. Are you getting a revelation? Jonah hakuwaambia watu wafunge na kuomba ili Mungu awarehemu, ili Mungu awasamehe, ili Mungu abadilishe ghadhabu alikuwa ameacha juu yao. Waliposikia maneno ya Jonah, waliona dawa ni kwenda kwa Mungu mwenyewe, si kwenda kwa Jonah. Na kwenda kwa Mungu, tunaenda kwa Mungu kupitia maombi. When you fast, umeenda extreme, umeenda zaidi ya kuwa si wewe sasa. Wewe Mungu ndo tunataka tukuone. Ni wewe Mungu tunataka tuone hali hii imebadilika. Hali katika maisha yako inabadilika. Maisha yako yatabadilika, ndoto ulizonazo zitatimia, mpango ulionao katika maisha yako kihuduma nini inaweza kubadilika unapofanyika mtu wa maombi, mtu wa kufunga. Nimeona mambo ya kufunga na kuomba imekuwa kama ni dini. Kuna watu hata katika kanisa akisimama anazungumza, oh, mambo yametendeka, umeona, kwa sababu ya kufunga na kuomba. Unajua kufunga na kuomba inafaa ikunyenyekeze kuzungumza kwako. Umeelewa? Kama mimi nikihubiri katika kanisa, hata kama nimefunga siku 5, huwezi jua. That is none of your business. It is my business, me and my God. The things that I want God to do for me. And if I want God to do for me, I've tried to pray, but now I will deny myself food, I'll deny water, and